Ninayofuraha kuhabarisha umma kwamba Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi iliyofanyika leo chini ya mwenyekiti wake ndugu Samia Suluhu Hassan, pia pamoja na mambo mengine, kukidhi matakwa ya kikatiba ibara ya 102 kifungu kidogo cha 8 kazi za Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi. Kazi moja wapo kubwa na ya msingi ya Halmashauri Kuu ya Taifa ni kufuatilia mienendo pamoja na taratibu za wanachama wake. Mtakumbuka kwamba ndugu Bernard Camillus Membe alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na baadaye baada ya yale yaliyotokea, ndugu Membe alifutiwa ama aliondoshwa katika Chama cha Mapinduzi. Lakini yuko ndugu mwingine anaitwa ndugu Abdallah Maulid Diwani kutokea kule Zanzibar, aliwahi kuwa mwakilishi wa jimbo la Jang'ombe, naye katika kipindi cha mwaka 2018 halikadhalika alifutiwa ama aliondolewa uwanachama wake wa Chama cha Mapinduzi. Ninayofuraha kujulisha umma kwamba Halmashauri Taifa ya Chama cha Mapinduzi leo tarehe 31 mwezi wa 3 2022 katika kukidhi matakwa ya katiba niliyoyasema kifungu cha 102 kifungu kidogo cha 8 imewasamehe na imewarudishia wanachama wao. Hivyo kuanzia leo ndugu Bernard Camillus Membe na ndugu Abdallah Maulid Diwani ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na taratibu nyingine za kuwapatia kadi zao za wanachama zitafanyika katika maeneo yao kama ambavyo katiba yetu imeelekeza.